Bwana, tunafahamu kwamba siku ya kesho klabu yetu ya Ken Gold inakwenda kucheza mchezo wake wa tano wa NBC Premier League dhidi ya Young Africa. Sasa kama club, walimu wameshazungumza hapa, nahodha ameshazungumza hapa, sisi tunachozungumza hapa ni namna ambavyo tunakwenda kupataje ticket, lakini milango itakuwa wazi saa ngapi? Kwa hiyo tunakwenda kujuzana zaidi hapa. Kikubwa ni kuambia kwanza mashabiki wa klabu ya Ken Gold, siku ya kesho ni siku yao. Tushapoteza michezo minne iliyopita na sasa tunakwenda kuzinduka dhidi ya Young Africa. Tunafahamu mechi itakuwa ngumu, Young Africa inahitaji matokeo, lakini klabu ya Ken Gold inahitaji matokeo zaidi kwa sababu tuna michezo minne ambayo tumeshapoteza, alama nyingi sana tumezipoteza, na tutakwenda dhidi ya Young Africa kupata alama tatu ama tupate alama moja kama klabu, ndio malengo yetu hayo, ili kuelekea mechi zingine huku tukusanye alama nyingi zaidi. Lakini ticket zitauzwa kuanzia leo mchana maeneo ya Kabwe stendi, Chunya stendi kwa wazee wa makarasha kule ni nyumbani kabisa, lakini pia katika uwanja wa Sokoine pale tiketi zinapatikanika kwa gharama shilingi 10,000, mzunguko 30,000 VIP. Kwa hiyo kutakuwa na VIP kwa shilingi 30,000, mzunguko ni shilingi 10,000 katika uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo wafike Kabwe pale majira ya mchana kuanzia saa 7, stendi ya Chunya pamoja na Sokoine pale.
Kwa ambaye haijui jiografia ya uwanja wa Sokoine, unaposema VIP shilingi 30,000, VIP ni eneo gani kwa uwanja wa Sokoine?
VIP ni pale juu kabisa ambapo tuna wanakaga viongozi pale juu kabisa, pale ndio VIP, lakini mzunguko ni kote. Mzunguko ni kote. Kwa hiyo ukiwahi tu kuingia kwa shilingi 10,000 unaingia mzunguko. Na tumeweka gharama hizo shilingi 10,000 sababu ni mechi kubwa, ni mechi kubwa sana hii. Watu wanadhani kwamba klabu ya Ken Gold ni klabu ndogo, ni klabu kubwa yenye historia kubwa sana pamoja na Young Africa. Nadhani kuna kipindi tulicheza nao FA ya walipata tabu sana na kufunga kwa mkwaju wa penalty, ndio walipata bahati hiyo. Lakini kama klabu ya Ken Gold tuna matumaini tele ya kupata ushindi, tuna imani kwa kupata ushindi kwa sababu tumeandaa maandalizi mazuri sana. Walimu walikuwa na kazi kubwa sana kufanya marekebisho yale yote ambayo mapungufu tuliona katika michezo minne, sasa tumeyarekebisha na tunaamini kwamba tutakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo mashabiki wetu wa klabu ya Ken Gold waje kwa wingi, na jezi zinauzwa sana. Takriban jezi tuliagiza 1500 mpaka sasa zimebakia jezi 350. Kwa hiyo jezi zinazidi kuuzika sana kwa wakazi wa Mbeya, kwa wakazi wa nje ya Mbeya, Tanzania nzima zinauzika sana jezi kwa gharama ya shilingi 30,000. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki wasife moyo wa klabu ya Ken Gold, timu yao iko imara. Kupoteza michezo minne sio mwisho wa ligi. Kuna vilabu ambavyo vilipoteza michezo mingi sana. Nakumbuka EF msimu uliopita takriban michezo 7 alipoteza, lakini pia kuna miaka ya nyuma klabu ya Manchester United chini ya Alex Ferguson walipoteza michezo 10 kati ya 11 ambao wamecheza. Kwa hiyo sisi tuna imani kama klabu ya Ken Gold kwamba kucheza na Young Africa tunaamini tutakwenda kupata matokeo siku ya kesho.